خبرت من الدنيا أمورا شديدة تطير لها الأحلام من شدة الرهب. لا رزقه مال ودار ومنصب، وذا رزقه عز وعلم بلا نضب. فهل يقنع الإنسان يوما برزقه ويشكر رب العرش للخير والخصب؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni katika kipindi chetu, kipindi ambacho kimebeba anwani ya nini unahitaji ulimwengu wa Kiislamu. Kipindi hichi kinaletwa kwako kwa kushirikiana na Sheikh Salim Qasim Qahtani. Yeye ni mwalimu wa Mahadi Imam Shafi, Tanga, Tanzania. Sheikh, karibu sana katika studio.
Ahsant, ahsant, jazakallahu khairan.
Nadhani katika vipindi vilivyopita tumejadili mambo mengi na pia tuko katika mlolongo wa kuendeleza hii mada, nini ulimwengu wa Kiislamu unahitaji.
Naam.
Labda tu baada ya kuwasalimia watazamaji, pengine leo ungependa uwaeleze nini watazamaji kuhusiana na kwamba nini unataka ulimwengu au unahitaji ulimwengu wa Kiislamu.
Awalan uhayi almushahid, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'in wattabi'i tabi'in ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii ya kuweza kukadimisha maudhui ambayo kwamba swali madha yahtaju alalam alislami, ulimwengu wa Kiislamu unahitaji nini?
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ulimwengu wa Kiislamu unahitaji mambo mbalimbali kadha wa kadha, na wala sio kwamba mtu kusema kwamba Uislamu tatizo ni umaskini tu.
Naam.
Umaskini ukiondoka basi kwamba Uislamu utapiga hatua, au utasema kwamba tatizo kubwa ni kukosa elimu. Elimu ikikuwepo tu basi itakuwa na kila kitu kimesha kuwa kime.
Ndio.
Ala kuli hali, kuna baadhi ya mambo ni kweli yamekuwa yamefunika mambo mengi, lakini leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutazungumzia kwamba alamul Islam katika zama zetu unahitaji ya ahdathi ambayo yanajitokeza, kwamba kupatikana watu ambao wanaweza kuyafasiri matukio ambayo yanaweza kujitokeza katika alamul Islami. Mara kumetokea jambo fulani, mara kumetokea jambo fulani, kuna kuwa na vurugu ambazo kwamba wale vichwa wakati mwingine hakuna kauli ya jamai. Kama kule tulivyozungumzia masala ya umoja, basi alamul Islami sasa hivi pia si masala ya kukaa watu wakatoa fatwa za mtu mmoja mmoja. Kuna baadhi ya kadhaa zinahitaji fatwa jamai,
Kwa pamoja watu
kwa pamoja watu wanakaa tu, kama vile madaktari, kunaweza kutokea jambo zito, hawajui kwamba ugonjwa huu ni mgonjwa wa mlipuko, madawa hawajui ni, wanakaa wanausoma ule ugonjwa wenyewe, alafu baada hapo una kwamba idadi ya madaktari wanafikia natija kwamba tutumie dawa fulani. Hivyo hivyo, kutokana na baadhi ya mambo yanayojitokeza katika alamu Islami, ilikuwa kuna haja kubwa sana wanawachuoni wakae pamoja, walizungumzie ile sala kama vile ilivyo, kwamba tunaona hapa tufanye vipi. Kuna haja ya umoja katika kufasiri baadhi ya matukio yanajitokeza. Kuna matukio yanajitokeza wakati mwingine mara Mtume Mwenyezi Mungu ametukanwa. Kuna matukio mara sikia huyu amekojoa msahafu, amekojolea msahafu, mara utasikia huyu sijui amekwenda amempiga shekhe mpaka amemuua.
msafa. Naam.
Haya matukio yanajitokeza, au kuna matukio ya kutakfiri, kukufurishana watoto wadogo kabisa ambao ni adghathu ahlam, bado watoto wadogo kabisa, lam yahfadhu min alqur'ani siwa qaula Allah azza wa jal atina ghadaana qad laqina min safarina hadha nasaba.
Naam. Sana hadha.
Yani bado mtu amehifadhi aya ndogo ndogo kabisa, lakini huyo huyo ndo anaanza kuanza kufanya takfiri ya wanawachuoni wakubwa wakubwa. Kwa hiyo vitu kama hivi kwa nini visiwe na fatwa jamai? Fatwa jamai ambayo utaona sasa hivi kila kitu sasa hivi imekuwa ni pamoja pamoja. Wauza nyanya wana chama chao cha pamoja, umoja wa wauza nyanya, sijui vitu gani. Sasa masala ya vitu fardi fardi hivi sasa hivi havipo. Kwanza pia katika faida ya fatwa jamai, kutokana na udhaifu ya ilmu, na hii jamaa lazima tuikiri, sababu kila zama zikienda na dhaifu ipo, sababu inazidi kushuka.
Yaani elimu inazidi kushuka.
Na imekuja katika wanachuoni kuzungumzia kwamba kuondoka kwa elimu kwa mambo mawili.
Ima biqabdhi ulama kama ilivyokuja katika hadithi, au nisiani ilmu, kwamba inaondoka mambo mawili, kufa wanawachuoni wakubwa wakubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na kwa uwezo wake tumemkosa karibuni shekhe wetu Nasr Bashu, sallallahu azza wa jalla an yataghammadahu birahmatihi.
Rahimahullah. Amin inshallah.
Vile vile inaondoka elimu au inadhoofika elimu kwa kusahauliwa. Yaani inawezekana wewe elimu ambayo umeisahau ni kubwa, inawezekana inaweza kufikia nusu na kiwango chako cha elimu.
Ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo elimu nayo inaondoka kwa kusahaulika. Hivyo sasa inaonyesha kwamba vichwa vikiwa vimekaa pamoja vinaweza vikatoa fikra nzuri sana. Vichwa vya wanachuoni. Ndio, vichwa vya wanachuoni.
Vichwa vya wanachuoni.
Tulizungumzia kuhusu umoja wa Waislamu, lakini nazungumzia umoja wa wanachuoni wa kuweza kufasiri ahdathi yanayojitokeza. Wakati mwingine ahdathi zinazojitokeza alafu kunatokea vurugu, anayefaidika zaidi ni kafiri, maana wala sio Muislamu. Na labda nikirejea katika tarehe, Uislamu ulikuwa likitokea tatizo lolote unarejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Tukio la Hudaybiyah ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilala akaota kwamba anaingia Makka kufanya umra, akawaambia masahaba watoke, wakafika wakazuiwa.
Sallam.
Walipozuiwa wakataka wapigane, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamua ilikuwa atume mtu, akamtuma Uthman, bali inavyosemekana alimtuma Umar ibn Khattab, akasema ya Rasulullah, mimi najijua, lakini sio kama nakataa, unaona kama ukimtuma Uthman, Uthman anapendwa Makuraishi, upole wake na nini, naona ile jambo linaweza likakamilika zaidi kuliko kwenda mimi. Na hapa ni kuonyesha uzuri wa mlezi. Wakati mwingine unamtuma mtu anakuambia rai nyingine, lakini kwa sababu kwamba lengo lako sio fulani akamilishe, lengo lako kwamba jambo likamilike. Akatuma Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Alipofika kule Uthman ibn Affan akazuiwa na makafiri. Habari zikaja, fashaa fil muslimin anna Uthman qutil, ikaenea habari kwamba Uthman kauliwa. Hili tukio hili lilifanya Waislamu wakasirike mpaka hata kupigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Suhail, na alipomuona akasema saula amrukum, yani jambo lenu lishakuwa jepesi. Maadamu alikuja ni Suhail, basi jambo limekuwa jepesi. Mkataba ukaandikwa kana kwamba ilikuwa unawadhalilisha Waislamu kwamba mwaka huu mrudi msiingie. Tushafika Hudaibia, haya mrudi mje mwakani. Atakayekuja katika makafiri kuja kwenu basi mumrudishe. Atakayetoka kwenu akaja kwetu sisi hatumrudishi. Yani mkataba ulikuwa unaonyesha kwamba udhalili hasa
Mzito
mzito, yani hasa.
yani wenye maslahi upande mmoja
Na wao wenyewe waliona kama vile itakuwa wamemkomoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba akiwepo Umar bin Khattab akaona mkataba huu mbona, bali mpaka mwanzo kuandika tu min Muhammad Rasulillah, inaambiwa law arafna anaka rasula ma qatalnaka, kama tungekujua kama yeye mtume wala tusingekupiga vita. Uktub min Muhammad bin Abdullah. Mtume Mwenyezi Mungu amwambia Ali ibn Abi Talib futa. Ali anakataa, sema siwezi kufuta, mimi najua kama ni Rasulullah, nionyeshe iko wapi. Akaifuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni tukio kubwa sana, lakini lilikuwa linahitaji tafsiri sahihi. Mpaka masahaba wakaambiwa wachinje pale pale na washevu, wakakataa au wakaonyesha kuchelewa kutokana na chuki walizokuwa nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandika ule mkataba ukamalizika. Ulipomalizika masahaba wanaondoka, zinashuka aya, inna fatahna laka fathan mubina. Waliuliza masahaba, ili ni fath? Naam, ni fath hili. Sababu kwanza pia Waislamu watapata faragha, sababu kwamba miaka 10 hakuna vita.
watajijenga,
Wamempa faragha Mtume Mwenyezi Mungu kujishughulisha na watu wengine, sababu kuwa ilikuwa inaogopewa ni kuwa ya Quraysh. Ikishakuwa wamejisalimisha wao, maana unapoingia kwenye mkataba wa sulhu umejisalimisha.
unajisalimisha.
Wakati walikuwa wakimfuata kila wakati Madina, lakini tukio lile Mtume Mwenyezi Mungu alipa tafsiri sahihi na aya zikashuka zikaonyesha kwamba ilikuwa ni fatah. Lakini lau kama si hivyo kungekuwa na vurugu, na ilikuwa walifanya kila mbinu angalau mambo yavurugike, lakini walishindwa kutokana na siasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ahdath min at-tarikh yanapokuwa yamejitokeza, tunapata mafunzo sisi kama vile Waislamu kwamba kunatakiwa vichwa Viwape tafsiri sahihi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawf adha'u bihi walau radduhu ila Allah wa ila ar-rasul wa ila alladhina utul ilm minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kama wangelikuwa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawf adha'u bihi walau radduhu ila Allah wa ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum, kama wangelisha kwa Mwenyezi Mungu na mtume na wale ambao ni viongozi wao, na hapa kusudiwa ni wanachuoni, la'alimahu alladhina yastanbituna minhum, wangejua kwamba wanatoa faida gani katika yale matukio, wangejua wanatoa faida gani katika yale matukio. Kwa hiyo kwamba inaonyesha kwamba kadhaa zinapojitokeza, basi si kwamba Waislamu wote watoke bila kuwa na ru'ya au kuwa na tafsiri sahihi ambayo wanachuoni wameiona.
Kila mmoja afanye analolitaka.
Alami Islami kama tulivyozungumza, wakati mwingine sura inatoka mbaya kwa sababu hatuna kichwa katika kutufasiria mambo.
Naam.
Kwa hiyo kukosa kichwa ambayo kwamba atatufasiria lile jambo kwamba katika tafsiri sahihi, inawezekana kwamba mtu kama kakojelea msahafu akusudie nini, kama ambao kipindi ambacho kimejitokeza.
Imejitokeza katika nchi ya Tanzania.
Akusudia nini huyu mtu, mtoto kama katumwa vipi?
Na je, yeye kama ni yeye au
Alafu pia sisi mfano kama tutaamua tufanye lolote, faida yake nini? Hasara yake ni nini? Na hii inakuja katika muwazana baina almasalih wal mafasid. Si masala kwamba basi kwamba mtu anapopiga basi swaa bi sa'ain, la, kuna wakati mwingine hata wakati mwingine kunyamaza inakuwa ni bora, sababu kuna vitu fulani mtu amefanya, kuna mambo makubwa atakayofanya, kwa hiyo ngoja sisi tuyasimamishe. Kwa hiyo tafsiri hii takriban kwamba sio ni kila mtu, na wala tusitoke tu kwenye misikiti ovyo ovyo wakati kwamba kuna vichwa tuvitegemea kwamba vinaweza vikatoa tafsiri sahihi.
yeah. Lakini sema tatizo moja ambalo liko yani, kwa maana kwamba wale wasomi wa wakati mwingine ima kunaweza kukawa kuna mambo tuseme yote sio mazuri, kwamba ima wasomi wenyewe wanaweza kawa nao wamenyamaza, hawajitokezi sana kutoa misimamo, au mara ya pili kwamba hii jamii pia haiwaweki mbele wasomi.
Hawatoi misimamo sahihi.
Hayo yote nadhani kama ni matatizo. Sasa sijui iko vipi, kwa sababu unaweza kuona kwamba mashehe au wasomi wanavyuoni kwa ujumla, linatokea tukio wako kimya kabisa, na huku labda tuletee mfano, kuna vyombo vya habari, magazeti yanatoa habari, maredio yanatoa habari, wakati mwingine yanatafsiri tukio tofauti na vile ambavyo lilivyo, au inatafsiri vile vile na kuzidisha na zaidi. Kwa hiyo kule kukaa kimya kwa mashehe ndio jamii inakuja hapa, kila mmoja anafanya analolitaka. Au pia hii jamii pia kuto kujua kwamba tuna watu ambao inatakiwa tuwaangalie, turudi kama kuwaangalia kwa jambo lolote linalotokea, lazima turudi kwanza tupate maelekezo kutoka kwao.
Asante. Kuna msemo ambao man laysa lahu ra's idha saluha ar-ra's falaysa ala al-jismi ba's, kichwa kikiwa kizuri mwili hauna neno. Idha saluha ar-ra's falaysa ala al-jismi ba's, kichwa kikiwa ni kizima basi mwili hauna neno. Na kusudia kichwa, akusudia kwamba akusudia kichwa maana yake kwamba viongozi wakiwa ni wazuri na wanawachuoni. Mimi naweza kana kwamba hivyo nilivyozungumza kwamba jamii ima haiheshimu wanawachuoni au wanawachuoni wamenyamaza.
Na.